Orue, I can see that you are here.
Yeah, I'm here.
You have come so that we can give our people good message.
As usual.
Now today I want us to talk to our ladies so that they can know that things that are happening here in the ground. Maũndũ ũrĩa marakĩgariũra gũkũ ground-inĩ.
Very true.
Because ti kũhoreru.
Ti kwega kuo rĩ.
Ti kũhoreru ũrĩa andũ mareciria.
Wathikangĩrĩria maũndũ marĩa mekuo rĩ.
Yeah, the ground is dirty, the ground is dirty somehow.
Ni mbaya, ni mbaya.
Now, me, I like to begin with the prayers. Let us pray in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
God, we praise you, we honor you, we adore you, King of all the glory, for you are such a great and a mighty God, a wonderful and a faithful God. King of all the glory, we are praying that may you be together with us, may you give us wisdom and knowledge to give unto your people in the mighty name of Jesus, King of all the glory. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit. Amen, amen, amen.
Amen.
Tucoke kũbia nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Now, I have observed, and I don't know if it is me alone who have observed, kana onawe rĩngĩ no ũkĩonete.
Tũmaũndũ tũrĩkũ tũu hihi? No menya no tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkĩonaga.
Tondũ nĩ nyonete atĩrĩrĩ, tũirĩtu twitũ na mbeca nĩ anga nĩ iratũmahĩngĩca mũno.
Mbeca thikũ ici rĩ.
Na to tũirĩtu, ĩhĩ reke tu ngwĩre ũhoro wa ma, to tũirĩtu, nginya arũme nĩ marahĩngĩcwo nĩ mbeca kidogo, nĩ tondũ mbeca nĩ ihanĩte rĩu tarĩ cio ngai cia andũ. And as long as many money have been mentioned, there is nothing that a person cannot do because money have been mentioned. And mostly today I want us to talk about ladies, and we shall find time so that we can talk about men also, because sometimes watasema ya kwamba hey, hawa watu tu wanatuoneanga sisi wanawake. Kila wakati tu wanataka sisi wanawake
Tukue tu na sifa mbaya ama.
Tuwe na sifa mbaya. And unaweza tumia hii kujishikilia maybe ni mimi kwa sababu ninaongea ongea. Nao na nĩ kamũthĩgi gakwa kamenyerere wega. Now let us begin here. I have seen very young women that are sleeping with old men because of the word money.
Money.
And I want to give some few examples so that wewe ukiwa msichana ukienda kulala na mwanaume kwa sababu wako na pesa,
Rika ya baba yako,
uwe na kitu ambayo inaitwa second thought. Na wakati sense ya second thought itakuingia, you will be very wise and you will be able to understand what you should do and what you should not do.
In short, what is right
and what is wrong. Now, I had another man ambaye alikuwa anasema yeye alikuwa ameingia katika uombezi wa shetani.
A devil worshipper.
Yeah, yeye alikuwa anatumia majini kwa utajiri wake. Na basi akakuwa amesacrifice mtoto wake wa kwanza na akakuwa hakuwa na shida na hiyo. Lakini alipo progress akaambiwa ya kwamba we also need another blood so that you can sacrifice, so that you can continue to be rich and to develop and to grow your name. Basi alipoenda pale akaambiwa lazima atoe mzazi wake, na akatoa baba yake, kwa sababu alisema baba yake alikuwa amekomaa komaa hivi.
Kafara.
Akamtoa kafara ndiposa akaweze kutajirika. Na kwa sababu alikuwa anasema katika ile group wanakuwa in groups, so wewe unatoa this month, wewe huyo mwingine this month, huyo mwingine the other month, hivyo. So before azungukwe, akaambiwa na wenzake, saa hizi pahali ambapo tumefika, it is not a must that you give a blood from your Of a family member.
Of a family member.
So you can give blood from other people as long as it is your blood. So akaambiwa ya kwamba what nowadays we are doing, we are taking these lustful women Hawa wanawake ambao wanataka pesa, wanataka maisha mazuri, wanataka nini?
Wenye wako after money.
Very good. Na hawataki kuchoka because generation ya saa hii ukiiambia ichoke mnakosana.
Hawataki.
Mtu akiwa na kitu inatumika na haishi.
Wanasema ni forex. Wanasema wanafanya forex.
Sasa tutakuja kwa forex in the next topic, eh? Ndio nikufunze mambo kadhaa kuhusiana na forex. Hiyo kitu unasikia wakiita forex. Today I want us just to enlighten our ladies so that they can know what they are entering into the moment they are following money, the moment they are offering their bodies so that they can get money in return. So yule jamaa akasema ya kwamba yeye alikuwa amepatiwa pesa mingi sana sasa kutoka kule kwa ziwa. Na kwa hivyo akikuja akipatana na msichana, hakuwa na shida yoyote ya kumpatia pesa, kwa sababu anampatia ndio akaweza kupata kafara kutoka kwa ule mtu, utajiri wake ukaendelea ku.
Ako na aim yake yeye yenye anataka kufulfill.
Hii ni kama investment.
Ndio nasema sasa.
Very good. So akasema ya kwamba alikuwa akitafuta, akijua sacrifice yake ni ya mwezi kama wanane, anatafuta like five ladies and he makes sure that amewapatia pesa kwa wingi.
He.
So ana build ile trust in the woman. Na unajua a woman needs something that is trustworthy and security.
Kabisa.
So wakati anaona ile security imesha grow na anaona this man can be a responsible man, this man can give me, can be able to provide for me, he have a good picture to represent before people. Kwa hivyo yeye na yeye anajipatiana breki zote, agakinyũkia breki ciothe.
Nĩona rĩu nĩagĩa mũndũ.
Mbeca ciakĩoneka na mbeca nĩcio maũndũ mothe. So even if there is something that he was hiding, now he opens everything.
Reke ngwĩre.
No magũrũ kuoya igũrũ kuoya igũrũ.
Ciĩtagwo mbia man. Mbia reke ngwĩre.
Mbeca nĩ njega, ndũkanjĩre mbeca nĩ njũru.
Mbeca nĩ njega. Ĩ niĩ ndiauga nĩ njũru tondũ no uge ũguo nake Ngai auge akume ĩndĩ mũikarĩte ũkaigua ĩhĩ wakiugire mbeca ti njega mwĩ kahiga-inĩ fulani.
Rĩu ndĩrenda ngwĩre atĩ mbeca nĩ njega.
Nĩ njega.
Rĩu gĩthikĩrĩrie. The man said that those people, that those women, he was making sure that they have his pregnancy. And after 8 months or 7 months, he had something like a remote ambayo alikuwa ananena maneno kuhusu yule msichana, alafu anafinya ile remote.
Ana abort. Ama.
Listen the process. These people are very wise. Si wajinga hivyo ati ataenda tu abort hivyo. Msichana maybe alikuwa anatembea kama pahali kama hapa, anategwa na jiwe kama ile, anaanguka. Akishaanguka ile mimba inaanza complication wapi?
Hapo na hapo.
Within another month amesha abort.
He.
Na ule jamaa anampatia pesa mpaka za kwenda hospitali na nini, kwa sababu yeye anajua hii ni kafara ya na kimeiva, kimeshaivana.
Yeah. Kimeshaivana. Kimejipa, fomu imejipa.
Fomu imeshajipa sasa, yeye anajua hii ikitoka pesa kule tai we kawagithaka we.
Ni mingi.
So yule msichana ana afya ile mimba, and from that time that woman pregnancy zote atakuwa akipata zitakuwa zinatoka at the same same time ile ile ya kwanza ilitoka.
We.
Another thing ni ati yule msichana hata akiwahi olewa hatawahi kuwa kwa ndoa, kwa sababu ameshakuwa, she is a defiled woman.
We.
His blood, his body is offered to the devil, kwa sababu imetolewa kafara ambayo imeenda kuwasilishwa kwa nguvu za giza.
We. Shetani.
So I want to tell my dear listener and my dear ladies that don't run to a person because unaona ya kwamba ako na pesa, kwa sababu unaona ya kwamba ako na utajiri.
We.
Kuna mambo utaenda pale ugawe ambayo hutaweza kujitoa, ambayo sisi kukutoa pale itakuwa a very big problem.
Ni ngumu.
And the man was saying, just the moment ile mimba imetoka, yeye amemalizana na wewe, hatawahi lala na wewe tena, hatawahi kuongelesha, amewachana na wewe na amemalizana na wewe. But zile mimba zote utakuwa ukipata zote, kafara atakuwa akikujia.
Zinaisha. He. We.
So I want to tell you this.
There are some people who are living a life of miscarriages, but they don't realize it is something that they did while they were still young.
Very true.
So it is high time to curb your lust. Don't run after money. First of all, before you think about money, think about your destiny. Think about your tomorrow. Think about your life and your relationship with the Lord. Because utaingia pahali, sasa umesikia hao ni watano.
Umesikia. Hey.
Na sasa wote wametoka. After hiyo amemaliza na hiyo project, aanze ingine tena ya wengine. But wewe unaenda unaonyeshwa ni mapenzi, ni pesa, ni kila kitu, unaona this is the right person.
Hey.
But little did you know this person is yeye anafanya sacrifice zake.
Was evil. Kai.
Wewe ni wewe unamsaidia kutajirika. My brother, let me tell you, kwa sababu najua maybe hujajua hii, ndio uamini pesa ziko na sources tofauti.
Pesa ziko.
Na mimi huanga nakwambia hivi, usiwahi hata admire utajiri wa mtu, kwa sababu hujui kwenye ametoa huo utajiri.
Ni kweli.
I have a lady that is friend of mine and she is a mortician. A mortician ni kusema ya kwamba anafanya kazi kwa mochari, na kwa hivyo alikuwa akiniambia ya kwamba they see different things happening because there are so many people who are very very rich, who have money, who have big names, but huwa wanaenda kwa hizo mochari kufanya kafara zao, ndio wafanya nini?
Watajirike.
Ndio waweze kumaintain ule utajiri.
We.
Ayai. So yeye anaenda analipa pesa ndio aende alale na maiti. Maybe he is a man, he want to sleep with that corpse ya mwanamke. Yeye anaenda analala na yeye, anasema zile maneno ambazo anasema, anafanya yale mambo ambayo anafanya. After that anakuja the following day, wewe ni msichana, na kwa sababu yeye amelala kwa maiti, lazima akuje ajioshe, gwĩtagwo gwĩthamba, eh? Na ndangĩgĩthamba na maĩ ũũ baca baca, ndangĩthera.
Aca. To kũhura mbiro.
Eh.
Kahura mbiro. No nginya hure mbiro.
Na rĩu ekwĩhura nao.
Agetha kairĩtu.
Niĩ waigua ngĩmwĩra mũhingĩre tũnyamũ tũtũ twanyu, mũndũ angĩhingĩra gũtirĩ ũkamwĩra.
Nĩmene. Gũtirĩ.
The things that are in this world, the things that are happening in this world, the moment you will be stopping immorality, there is no one who will tell you. You are the one who will observe the way things are doing, the way things are happening, and you yourself you will say, na gakwa nĩngũhingĩra.
Hau no akorwo e hangũri hau. We.
Ndĩrakwĩra anaenda anatafuta huto tusichana ambato tunasema mimi nataka mbabas, mimi nataka sijui mtu ako na Harrier, mimi nataka mtu ako na Prado TX.
We.
Hao ndio wanataka, si ndio? Na yeye anakuja anatolewa ile kafara. Yule mtu amelala the whole night
Na mtu amekufa.
na mtu amekufa. Wewe na wewe ukuwa kama msichana, kwa sababu you are in the lust of money, you want money, you want to sell yourself, you are so cheap that you want to sell your body because of money. Yeah? So wewe unaenda unajipatiana, kumbe ũrĩa nake nĩ gwĩthamba arethamba, nĩ thahu wake areheria.
Mbiro ciake arahura we athiĩ.
Agoka we akehura, ageka atĩa?
Na agagũtigĩra ndirũ ciake
Agũtigĩra ndio ciaku.
He.
Now I want to tell our ladies, these rich people that you are seeing, they are not mad. Wewe usione mtu ni mjinga anakutumia 50,000. Wewe nikuulize, wewe kichwa yako kwa sababu ni mzuri, nini hiyo unauza 50,000?
Kitu Mungu alitupea bure.
Wewe nikuulize, kwa sababu kichwa yako ni mzuri, nini hiyo inanunuliwa 50,000? Ati 100,000, ati mtu anakupatia 2,000, even anakununulia gari. Yeah?
Hiyo.
Yes, anajua kile ambacho anafanya, anajua chenye ana gain from you. And because you are not, you are head, Haifunction vizuri kwa sababu wewe umekuwa blinded na money. Your lust is leading you. Therefore anakutumia kama a gadget. Anakuja anakuwastia life yako, anakuja anakuwastia destiny yako, kwa sababu the moment umekuja umelala na mtu ambaye alikuwa amelala na mtu ambaye amekufa, your life can never be the same again. You will need even to be delivered. Your life can never
Haiwezi rudi tena.
be the same again. Maisha yako inabadilika totally. So I want to tell my ladies, before you go to engage yourself with a man who has money, kindly think twice.
Very.
Kindly ask yourself, what does this man do so that he can have this money?
Ni kweli.
And what do I have that is so spacious, kitu imejaa kila pahali?
Akaona ni mimi.
Hata wewe akili yako no meathaingĩrie maũndũ mamakagia mamwe. Nĩkĩ kĩu wagũra 100,000?
Kĩndũ
We ona we ndwĩyũrie nĩkĩ kĩu ũrendia 100,000? Mũndũ ũcio kaĩ mũtwe wake ũtarĩ mwega?
Na Ngai akũheire tũhũ.
Ona ti ũhoro na Ngai gũkũhe tũhũ. Nĩkĩ kĩu haca kĩndũ kĩa ndagĩka 2, 3, 5 atĩ 100,000 nĩ watigĩrwo. Ũrĩa arakĩmenya sacrifice ĩrĩa araruta na kĩrĩa arateithĩka kuma harĩ we. Yeah?
Nĩma.
We need to be very wise and we need to value ourselves. Niĩ njĩraga airĩtu atĩrĩrĩ, in this life there is nothing as valuable as the pussy of a woman into her life. There is nothing else that is in a woman that you can admire.
Ni kweli hakuna.
Kawe ũbuataga atumia nĩ ũndũ wa kĩ ta njĩra?
Ti atumia niĩ buataga tũirĩtu.
No wega no tuo tũcokaga tũgatuĩka atumia. But why do you do it?
Jua hiyo kitu.
Because of what they carry. Now that person is misusing it because of the word money,
Pesa mbaya.
because of lust. My dear sister, I don't know you. I don't know what you do. I don't know the way that you passed through. But I have come to tell you, you need to think twice. You need to know yourself well.
Very.
You need to respect yourself. Respect yourself. Your father is 50 years. Ona ndarĩ na mbuĩ. No we ũrathiĩ ũkoya gathee kena mĩaka 70, wakarora handũ hothe kwanza karuta nguo, ũrona tarĩ kamaniki karĩa keho ka white karũgamĩtio handũ.
Kainyo, kainyo.
Tondũ wothe ahana white kuma mũtwe nginya njuĩrĩ cia mũthirimo nĩ cia white because he is totally old.
Nĩ cia white.
No ũkariganĩrwo, these people, they are using your energy to try and nourish their self. Wengi nimesikiza, ndio nikwambie, hao watu ambao wako na pesa vile uanga wanafanya. Uanga anahakikisha amespoil msichana na pesa kabisa, na after amemspoil kabisa, yule msichana anapata mimba ya ule mzee, na kwa sababu yule mzee yeye hana haja na familia, yeye ako na familia yake ambayo inaendelea, ako na bibi na ako na watoto, na hatumii wake, anatumia wa wenyewe. So yeye kwa sababu already he is a settled man, yeye chenye anataka ni pahali ambapo atakapotolea kafara. Wewe ukishapata mimba yake anakuambia ya kwamba now you know me, I'm a married man, I am not interested with the children, mimi sina haja na watoto. So anakuambia ya kwamba I have a certain hospital ambayo niko na rafiki yangu daktari ambaye anaweza tusaidia katika hii hali. Let even call him. Anampigia, say, hey, niko na hii ka issue, niko na kasichana nini nini nini, na ningependa at least ka withdraw the pregnancy. Na anangojea hiyo pregnancy imekomaa kidogo, maybe 4 5 months hapo hivyo. So hajakupeleka kwa any hospital, amekupeleka to a specific hospital so that ile mimba ikishatolewa
Yeye ataikujia.
yeye atarudi aikujie.
Kwa sababu hayuko pale because of love.
Ah.
Ah.
We.
Yeye ako pale because he is after sacrifice. Eh?
He.
Sijui kama unanielewa. Na usidanganywe ati ni wewe peke yako uko kwa ground.
Nakuelewa. Ah.
Hakuna, wewe huwezi weza kumaintain pesa ya huyo mtu.
Ni wengi.
Anatafuta wengi. Na ndiposa unaonanga kwako anapatikananga once.
Kweli.
Wewe, lakini pesa atakupea. Lakini kwako anapatikananga once, na akikuja ni round moja, yeye anaenda shughuli zake. Kwa sababu anataka asatisfy hao wengine pia na apatikane kwao pia. Kwa hivyo wakati ambapo hayuko kwako, ako kwa mwingine. Ndiposa na yeye apate mimba yake pia ampeleke pale pa arudi aendee zile sasa zile mahuno macio, agathiĩ we akamarutĩra magongona make nĩgetha ũtonga wake ũtuĩke kĩ?
Wa kũgacĩra.
Retained. My brother and my sister, things that are happening in the ground, if you can only know, you can open your eyes.
Aha.
Na mimi ninawaambia vizuri sana, na ninaambia kila mtu, kwa sababu hujui utapatana na nani. Maybe where you are a innocent young man, naye yule msichana amekuja kwako and she seems to be innocent, lakini ni mtu ambaye ametolewa zile makafara na hawezi kuambia, unajua ndangĩũka kwĩra rĩu niĩ anga ndutĩte nda ithano,
He. Ndageri. Juu anajua vile siwezi mchukua.
kwa sababu huwezi mchukua.
Ah, huwezi.
Kwa hivyo yeye anakuja as an angel of light, lakini little did you know, pia wewe ukiwa kama mwanaume, akishakuja kwa maisha yako na ameshatolewa zile kafara, ameenda amelala na mtu, amelala na watu wamekufa, amelala na watu ambao wamemtoa sacrifice, wametoa damu yake sacrifice, wametoa tumbo yake sacrifice, hata akikuja kwako hatawahi succeed. Unapata wewe ukiwa kama mwanaume pia umeanza kufall, umeanza kujisahau, umeanza kujilemewa, umeanza kuwa drug addict, kwa sababu kuna madhabahu ambayo umejiconnect nayo ambayo haikuwa katika maisha yako.
We, na saizi ulikuwa innocent. Wewe, wewe.
My brother, I am advising people, stop immorality. People here outside are evil. Ati they are what?
Hivyo.
They are evil. Na hapa hakuna mama ya mtu, hakuna mtu anakuja ati ndio ajenge maisha yako. Usidanganywe na mtu. Hana haja na wewe.
Ah.
Ah. Yeye amezurura, amezurura, amezurura kule kwote amezurura. Akajua sasa nimepata kakijana na ninaona kama kanajikuza. Kwa hivyo sasa after kulala na watu wazee, after kutolewa mimba zake zote, sasa wacha ni settle.
Wacha saa ni settle.
So anakuja anapatana na kakijana innocent.
Innocent. Oh, yeah.
Ama maybe wewe umeolewa tu ama umeoa, lakini unapatana na kasichana unaona ni keupe, kamejipiga tu maji vizuri, kamenuka spray vizuri, unasema hii na gaka ni kega gukira mutumia wakwa.
Kamebeba. Kamebeba vizuri.
One kubeba nani hiyo kubeba hata ni madawa, si ati ni kubeba.
Mafurumbanya. Eh?
Hakuna, nyingi ni madawa.
Eh?
Ai.
Na ni kweli juu kuna wengine unaona moja ni kubwa. No?
Unapata moja ni kubwa kuliko ile ingine. Kwa nini?
Eh, ni dawa hiyo.
Kwa sababu ni dawa. Na kwa sababu wameshajua the secret. Mimi saa hii nikijua kile ambacho kitavutia mtu katika maisha yangu, hicho ndicho nitakachokifanya, ndiposa nikaweza kumvutia.
Ni kweli. Kumvutia.
Kwa hivyo wakati ule ambapo anajua ya kwamba nikiwa na figa mzuri itaweza kuvutia wenye pesa, itaweza kuvutia vijana wadogo, itaweza kuvutia wazee bila compromise, that is what he will do.
Kweli.
Na kwa sababu analala na hao wazee na wanampatia pesa, kwani pesa anapeleka wapi? Si wauliza wanafanya nini nayo?
Hakuna.
Hakuna kitu inafanya, kwa sababu hii pesa ni pesa ambayo imetolewa madhabahu, madhabihu.
Na si madhabahu mzuri. Ni mbaya.
It is sacrifices to destroy your life. So if you are ready and you are there and you concentrate so much with money, your trap is just around the corner. Utaanguka pahali ambapo hutaweza kujitoa. Utaingia pahali kwa sababu ya tamaa za pesa, hutaweza kujitoa.
So before uingie pale, that is why I have come to enlighten you so that you can at least have a clue of what these people are doing, of the sacrifices that these people are giving out, so that they can have these riches. And the moment you connect yourself with them, automatically you are going to be connected and your life is going to be destroyed. Saa zile tu ungeenda upate kijana mzuri akuoe na musimamishe maisha, lakini kwa sababu hautaki kuanza zero, zero ni harehaga thĩna.
By the way,
Zero brings a problem. People want something that has already been made. My brother and my sister. And if you are there also, you are a man. Don't just go entering to women's, women's, women's. Hawa watu wamebeba maroho, acha nikwambie. Maroho tangĩhota kwĩruta mũthuri.
Ti maheni.
Maũndũ marĩa andũ makuĩte, maũndũ marĩa andũ makuanĩtie.
Mena magigi.
Rĩu njĩra mũndũ arutĩtwo nda ta inyanya, tondũ cianjia kuma, yakinya tu angĩkorwo arutĩire mweri wena, yakinya mweri wena, Yakinya.
No nginya yume. He, nĩ ũgwati.
That is the danger that we have. Na hata wahi kukwambia mimi kuna kaguka nilikuwa nako, na kutoka siku hiyo mimba zangu zimekuwa zikitoka aje. Yeye atakuwa tu kusindisha hospitali na madawa na maklinik na nini sijui, oh, akijililishanga huko, lakini anajua pahali shida yake ilito
Ilitoka.
I have come to enlighten you people. This is the high time. Come back to your conscience. Respect yourself. Uphold the character. Uphold the behavior. Try to fight for your life and your destiny. Don't be lustful. Don't let lust to push you.
Ni kweli.
Be very wise. What God has given you, it's so precious. It is so, so precious that you should respect it. And you should respect yourself. And God will see you through and He will bless you. Mungu hajasahau kubariki watu. Lakini uovu wa watu, hai, Ngai ndararigwo kũgera gacĩra karĩkũ.
Hau nĩ ma, hau rĩ. Hau.
Now if you are there, God bless you so much. Wewe kama utasikia, sikia. Wewe ukisikia kazi ni kuinua miguu upate pesa, well and good. It is all about you.
Inua.
Life is yours. Choose what you want, but I advise you to choose wisely because there is repercussion.
What is right? Ni kweli.
God bless you so much. God exalt you. God uplift you in the mighty name of Jesus Christ. Amen, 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 amen. Mbarikiwe sana.
Twaririe.